Kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Yako kutembelea katika wilaya yetu ya Ileje, lakini hususan katika mgodi wa makaa ya mawe eneo Kabulu, lakini pia kwenye eneo hili la Stamico. Ombi langu ni kwamba tulitembelea hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambapo tulihakikishiwa kwamba mwekezaji anayetaka kuja kuchimba makaa ya mawe kule Kabulu ataleta mitambo ndani ya mwezi mmoja, na tuliambiwa kwamba atakuwa na uwezo wa kuchimba tani 700 kwa siku, ambao sisi pia tunategemea kwamba tungeweza kupata hata yale malipo ambayo yapo kwenye sheria ndogo za halmashauri eneo la Kifusi, ambapo tulitegemea kupata shilingi 700,000 kwa siku, na kwa mwezi tungeweza kupata milioni 21. Lakini pia nipongeze pia kwa maandalizi ambayo yanaonekana kwamba sasa mradi utakwenda kufanya kazi sio muda mrefu. Shauku yetu sisi na wananchi wetu ni kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira, lakini wanapata kipato. Na hii tunaomba sana utusaidie kuisukuma ili kazi hii ianze mara moja, ili kero hizi ambazo tunapambana nazo ziweze kupungua. Lakini nishukuru pia kwa swala la kupokea ombi letu la hii barabara ya shortcut ambayo ina kilomita 7 na ambayo inapunguza kilomita 59 ya barabara ya mzunguko huu, na ambayo pia sasa makaa yatafika kwa muda mfupi, lakini na kwa gharama nafuu. Lakini pia naamini itapanua hata wigo hata wa ujenzi. Maana sasa hivi ukiangalia ni kwamba fursa kubwa ya upande wa majengo ipo upande wa wenzetu wa Kyela, lakini hii barabara itakapofunguka miundombinu mingine itaweza kupatikana ndani ya eneo hili ambalo lina mgodi, lakini pia tunaweza kupata nafasi hii.
Mimi kwa jina ninaitwa John Angumbwike, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi hapa mgodini. Sisi Mheshimiwa Waziri, tuna changamoto ya muda mrefu sana hapa mgodini. Changamoto yetu kubwa ni kwamba kiasi cha shilingi bilioni 1,024,332,849. Sasa tuliahidiwa kwamba hizo pesa zingelipwa baada ya uhakiki huo mwaka 2015, lakini mpaka hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Waziri, hizo hela hazijalipwa. Na zaidi sana, kibaya sana ni kwamba wengi wa wananchi na wafanyakazi waliokuwa wanafanya kipindi kile ni wananchi wanaozunguka maeneo haya ya mgodi, kiasi kwamba shughuli zikianza hapa mgodini inaweza ikawa changamoto kubwa sana kwa uzalishaji utakao kuwepo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hiyo changamoto, Mheshimiwa Waziri, uifanyie kazi. Alipokuja Mheshimiwa Naibu Waziri Biteko mwezi wa pili, pia na yeye tulimwasilishia hiki kilio. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana, ni miaka mingi toka 2005 leo hii 2018. Kwa hiyo nilikuwa naomba hilo Mheshimiwa Waziri ufanyie kazi. Changamoto nyingine
Alikuwa mlipaji ni Stamico, alikuwa nani? Mlivyoambiwa kwamba mtalipwa
ni wizara, ndiyo Wizara ya Madini.
Wizara ya Madini ndio iliyotuma timu kuhakikisha deni, sio hazina.
Sawa kabisa. Sawa sawa. Na hazina walikuja pia wakakonfirm hilo deni
Na sasa waliwaambia mtalipwa na hazina, mtalipwa na wizara.
Wizara ndio iliyotuma au wahakiki. Walipotuma wahakiki, walipohakiki wakasema hilo deni lenu limeenda hazina, lipo hazina. Ehe. Kwa hiyo mwaka 2016 pia hazina ikatuma tena wahakiki kuja kuhakiki hilo deni kama ni halali. Wakaja wakatueleza wafanyakazi kwamba hilo deni ni halali. Vile vile mwaka jana na mpaka sasa kila wanapopita wanasema hili deni ni halali, lakini halijalipwa mpaka leo hii. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hiyo changamoto, Mheshimiwa Waziri, ifanyiwe kazi kwa sababu ni deni la muda mrefu, karibu miaka 13 sasa. Mheshimiwa Waziri, kuna wafanyakazi wenzetu ambao wanastaafu sasa hivi, wako hapo kwenye nyumba za township, kwenye nyumba za kampuni wanastaafu. Utaratibu ni kwamba waweze kupewa nauli, waweze kurudi majumbani mwao, lakini mpaka leo hii tangu wastaafu wapo tu hapo, shirika inasema haina hela, haina pesa, haina pesa za kuwalipa. Matokeo yake hawa wafanyakazi wanadhalilika, na ni wafanyakazi ambao wamelitumikia hili kampuni kwa muda mrefu na kwa uaminifu mkubwa, lakini leo shirika linasema halina hela, watu wanaendelea kustaafu, wanakaa hapa kwenye nyumba za kampuni. Kwa hiyo nilikuwa naomba pia hilo Mheshimiwa Waziri ulichukulie Ili wafanyakazi hao waweze kulipwa, waweze kuondoka, kwa sababu sasa hivi wanadhalilika na familia zao, hawana kipato chochote.
Na muda ungetosha wenye kufanya kwao. Tunayo mengi, lakini tumekuwa tukishughulikia moja baada ya lingine, kwa sababu viongozi sisi wa serikali na hata wa ngazi ya juu, hata ikiwepo naibu waziri pia na waziri waliwahi kufika hapa, tulialeta concern zetu. Kwa hiyo tunaenda vizuri, changamoto moja baada ya nyingine inaondoka. Kwa hiyo nitumie nafasi hii nikukaribishe sana.
Uzima na uwezo wa kufika hapa, lakini kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe na kamati yako ya ulinzi na usalama kwa mapokezi mazuri na kwa kuwa tayari kunipokelea field. Najua wakati mwingine inakuwa protocol zinakuwa zinaingilia na sisi ni watu wa field kidogo. Kwa hiyo nikushukuru kwamba na wewe umekubali kunipokelea huko field. Lakini vile vile nashukuru kwamba uko bega kwa bega kwa kushirikiana na hawa wenzetu ambao wanasimamia mradi kuhakikisha mradi wa Kaburo unaanza bila vikwazo vyovyote. Kimsingi sisi Wizara ya Madini, labda niwaeleze wafanyakazi kwamba Mheshimiwa Rais mwaka jana mwezi wa 10 alianzisha wizara maalum inayosimamia sekta ya madini, yaani Wizara ya Madini. Tulipokuwa zamani ilikuwa ni Wizara ya Nishati na Madini, lakini alianzisha makusudi wizara hii ili tusimamie sekta hii ya madini na tusimamie taasisi zote ambazo ziko chini ya iliyokuwa Wizara ya Nishati na Madini ambayo ilikuwa inasimamia sekta ya madini ikiwemo STAMICO, GST, TEIT pamoja na TGC, ikiwa ni pamoja na vyuo ambavyo vinatoa elimu ya uchenjuaji na uchimbaji wa madini, ambapo tuna chuo Dodoma pamoja na kingine kiko Nzega. Nia ni kusimamia sekta hii vizuri, na kwa kweli tumekwisha kuanza na mpaka hapa tulipo sasa hivi. Nipende kusema kwamba najivunia kwamba sasa miradi ya STAMICO iliyokuwa inasuasua na ilikuwa inapigiwa kelele kule bungeni sasa imeanza kuonyesha kuzaa matunda. Hilo ni swala la kujivunia. Ikiwemo Tulawaka, mgodi ule wa STAMIGOLD ulikuwa umesimama na umezidiwa na madeni. Sasa hivi tumeanza kuzalisha na tuna wastani wa kuexport karibu kilo 40 na kitu mpaka 50 za dhahabu tunatoa nje. Ule mradi sasa umeanza kufufuka, ni kwa sababu tumebadilisha uongozi na sasa hivi unaanza kufufuka na unaanza kwenda vizuri. Hii ni kwa sababu tayari tulisimamia vizuri hii STAMIGO, yani STAMICO. Lakini vile vile katika mradi huu wa makaa ya mawe tumekuja na mipango mizuri. Mradi wa Kaburo tumempa mtu ambaye tunasema ni contractor, tumempa mtu ambaye ana uwezo wa kuchimba, tumempa kazi ya kutuchimbia. Atatuchimbia makaa ya mawe kwa gharama ambayo sisi tutauza makaa yale kwa gharama ya juu. Kwa hiyo sisi kama mradi huu wa Kaburo pamoja na Kiwira kupitia STAMICO tutapata ile difference, kwa maana ya kwamba tutafanya biashara na wateja wapo, na mkaa wetu unaonekana kwamba umeshapata wateja, na kwa kweli ni kwamba sasa hivi tumeshaingia mkataba na huyu contractor na wakati wowote ataanza uzalishaji. Changamoto tuliyoiona kwa Kaburo ni hiyo ya barabara ya kilomita 7 ambayo katikati kuna daraja la mto Mwalisi, na mpaka hapo tunapoongea ni kwamba serikali imekwisha kutenga bilioni 2.5 kwa ajili ya ujenzi wa barabara na bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa lile daraja. Nia ni kuifanya sasa mradi wa Kaburo tuweze kusafirisha makaa kupita katika barabara hii ya kilomita 7 na kuleta hapa kwa ajili ya kufanyiwa crushing au kwa ajili ya kufanya processing ambayo wateja wetu wanahitaji ifanyiwe ili kusudi waweze kutumia mkaa huo vizuri. Kwa hiyo ukitizama pale tuna deposit ya tani zaidi ya 35 na nyingine ya hapa Kiwira imebaki zaidi ya tani 12 milioni, kule 35 milioni. Kwa tuna jumla ya tani 47 milioni ya mkaa wa mawe. Sisi tukisimamia vizuri mradi huu kwa maana ya Kiwira na Kaburo, tutaweza kuvuna makaa mawe ya kutosha na shirika hili litaweza kujipatia fedha za kutosha. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba serikali bado tunaendelea kusimama, tunaisimamia, na nitaongea na waziri husika ambaye amekwisha kutenga hizo fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara kuhakikisha zile fedha zinakuja haraka na mkandarasi aweze kutengeneza hiyo barabara.
Kufanya hivyo ni kwamba uzalishaji utakuwa ni wa gharama ya juu, kwa sababu ili kuleta makaa ya mawe hapa kwa ajili ya kufanyiwa process na kuweza kuuza, inabidi makaa hayo ya mawe yasafiri kilomita 36 ambayo ni gharama kubwa. Tukiweza kutengeneza barabara hii ni kwamba tutaweza kufupisha hiyo safari, lakini hata wananchi wa maeneo haya kama alivyosema mwenyekiti wa kanseli hapa watafaidika na ujenzi wa barabara hii. Sasa hivi tunalazimika kutoka wilaya ya Ileje kwenda wilaya ya Kyela kuja tena Ileje. Huu mzunguko tunakwenda kupunguza. Kwa hiyo nishukuru, tuendelee kushirikiana bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunapoanza mradi huo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya utusaidie tuweze kuendesha mradi huo kwa haraka zaidi na kupunguza hii changamoto. Kwa hilo tuko pamoja. Na tukishaanza hivi, ndugu zangu wafanyakazi wa shirika hili, mimi nafikiri sasa kama nyota ilikuwa inafifia, sasa mwanga umeanza kuonekana. Ni kwamba tunakwenda kufufua shirika hili, tunakwenda kufufua mradi huu. Zile changamoto moja baada ya nyingine zenyewe zitaanza kufanya nini? Kuanza kupungua. Kwa sababu kwa kweli STAMICO ilikuwa na hali mbaya, lakini sasa hivi tunakwenda vizuri. Na niseme tu kwamba zile changamoto zenu za masuala ya malimbikizo na nini, naomba nizichukue Mheshimiwa Mwenyekiti. Hili swala la deni la bilioni 1.7 nukta mbili naomba nilichukue, niendelee kuwakumbusha hazina watusaidie kulipa. Sisi kama wizara mpya tumerithi ndio mambo yote, lakini madeni tunayapeleka serikali watusaidie kuyalipa, lakini sisi tupate fedha za kuanza uzalishaji, na wametuahidi, na ndio maana hazina walikuja kuhakikisha deni hilo. Kwa kama wamelikubali deni hilo, ni kazi yetu sisi kuwakumbusha ili waweze kulilipa kwa wakati na wafanyakazi waweze kupata haki yao. Hili la wastaafu naomba nilichukue tulifanyie kazi, nitaongea na uongozi wa STAMICO tuone kwa wastaafu inakuwaje, lakini kila mstaafu apate haki yake, apate kile kinachomstahili. Wametufanyia kazi vizuri, wamefanya kazi kwa uaminifu, hakuna haja ya kuwaonea kuwapa mafao yao. Hilo nalo naomba nilibebe nilipeleke kwa wenzetu tulijadili na tutawaletea majibu kwa haraka zaidi. Hilo kwa kweli halina mjadala. Jingine nipende tu kusema kwamba niwashukuru. Naona ari ile ya kufanya kazi imerudi. Kwa ndugu zangu, tuwe pamoja, tushirikiane, sisi tuko pamoja. Mimi nimekuja leo kwa mara ya kwanza na naahidi nitawatembelea sana. Nitakuja mara kwa mara. Nitakuja mara kwa mara kuangalia utaratibu unavyokwenda. Nimejionea. Mara nyingi nilikuwa na majibu maswali bungeni bila kufika mahali penyewe. Leo nimefika, nimejionea. Nimefika field, nimeona, sio mgeni tena. Changamoto hii ya mipaka hii ni kubwa, na nashangaa kwa kweli mipaka ya Mbeya na Songwe, changamoto sio hapa tu. Hata nilikotoka Mbezi kule kuna changamoto nyingine. Mbeya Cement ana plant yake huku, anataka kuchimba chokaa upande wa Mbozi. Kuna tatizo jingine leo liko hapa naliona. Leo mmeweka pale Kabulo unauza makaa mawe, selling point yuko upande wa pili. Hapo hata halmashauri yako inakuwa inagawana mapato na mtu ambaye hastahili. Lakini tukishaweka hizi kilomita 7 hapa, Ileje itajitegemea na Ileje itapamba moto. Kwa hiyo mimi nadhani sisi tuko pamoja na mwenyekiti, tuko pamoja na mkuu wa wilaya. Changamoto hizi tunaziondoa, na nadhani muda si mrefu majibu yatapatikana. Hili nitalisimamia kwa udi na uvumba kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa sawa. Tuna rasilimali nzuri ya kutosha, tumejionea, hatuna sababu yoyote ya kuiweka pale. Ni lazima tuitumie. Tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, ni lazima tuitumie. Lakini vile vile na nyinyi wataalamu mjikite kwenye kuzalisha umeme. Mmeona changamoto zilizopo, na upande wa TANESCO wenzetu wanaendelea kutafuta umeme wa bei nafuu, hawawezi kununua umeme wa bei ya juu. Lakini kama tuna wateja wanaoweza kununua makaa mawe kuyatumia yenyewe kama yenyewe, basi tujitahidi tuhakikishe kwamba tunakwenda sasa kuwasaidia kuwapa huduma ya makaa mawe, lakini vile vile sisi tutapata kipato kwa sababu tutakuwa tunafanya biashara. Na kingine ni kwamba tujiangalie sasa kwa baadaye, kuweza kuweka makao yetu ya mawe katika kiwango ambacho wateja wanataka. Nimesikia kwamba kuna ash content nyingi na hiyo calorific value haiko rafiki kwa watumiaji. Tuangalie namna kama ikiwezekana baadaye tuanze kuplan, tutakapoanza kuuza na serikali kama itaweza kutusaidia tuweze kutengeneza wash plant hapa ili kuyaongezea thamani makaa yetu ya mawe na kuweza kuuzia wale wateja ambao wanahitaji. Kwa hiyo mimi kimsingi nimefurahi, nimejionea, kwa kweli sio mgeni tena, tuko pamoja na tutalisimamia hili kuhakikisha miradi hii inaenda.